Kwenye eneo la mbunge wetu tumekubaliana kama wengine walivyozungumza kwamba yeye ndio mbunge wetu wa kudumu kwenye jimbo hili. Sasa kuna wakati mwingine wanasema atakapoamua yeye kuacha, siku yeye akitamka na acha, sisi tutakuwa tukubali.
Hivyo hivyo hakuna atakayekubali.
Sisi hatutokaa tukubali kirahisi tu. Anatuambia sisi, mimi napumzika. Hiyo haitakubalika ndani ya Ruangwa hii. Tutafanya maandamano ya kidemokrasia kuhakikisha kwamba yeye bwana haondoki. Kwa hiyo haya ni makubaliano yetu, na kwamba hili halitokaa lipingwe na mtu yoyote ndani ya Ruangwa hii. CCM oye!
Oh yeah.
Majaliwa oye!
Oh yeah.
Kwa mheshimiwa mbunge ajiandae, hata wakati anafikiria kusema anataka kupumzika, basi anatakiwa ajishauri sana, ajue kwamba anakutana na kundi ambalo litakuwa halikubaliani naye.
Wewe umalize tu.
CCM oye!
Umalize, asifikirie fikirie mambo ya kutogombea, asifikirie.
Asante sana. Asifikirie kabisa.
Namna hiyo.
Hilo jambo tumeshazungumza.
Sawa sawa. Asante sana.
Wana Ruangwa oye! Wana Ruangwa safi! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu makamu, mkutano mkuu huu wajumbe si umewasikia walichosema? Hakuna kuhojioji kule na hakuna kufikiria mtu kuacha. Mbunge ni Bwana Majaliwa na kwenye urais huku ndio Mama Samia. Na mimi nimekuambia bora utupige risasi kuliko kuwaacha watu wawili hao, hatukubali. Basi katibu, kwa wachangiaji tumemaliza, tunaendelea na ratiba. Katibu.
CCM oye! Sasa ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu aliyewasilisha ilani ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mbunge wetu, nadhani apate nafasi sasa ya kumalizia.
Ruangwa oye! Wajumbe wa mkutano mkuu safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nyosha mikono juu, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ruangwa kwa maendeleo! Ruangwa kwa maendeleo! Kata zetu zote safi! Madiwani oye! Wenye viti wa vijiji safi! Na watendaji wetu oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Nashukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, najua wananchi wana hamu ya kukusikia hapa. Sasa tutakamilisha tu itifaki dogo la kushukuru kwanza kwa kuipokea ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na haya ndiyo yaliyotendeka Ruangwa, na haya ndiyo yaliyoko Ruangwa. Kauli za wote waliosema kwenye television ndizo zilizotoka midomoni mwao kwa niaba ya wananchi kwenye maeneo hayo. Tungeweza kuitengeneza video ya masaa mpaka 6, lakini tukasema tuifanye iwe saa moja tu. Inawezekana pia miradi mingine haikuonekana. Haina maana kwamba miradi hiyo haifai au miradi hiyo haiwezi, sio ya ilani. Nataka niwaambie miradi yote iliyotekelezwa, mabadiliko yote yaliyoko hapa ni mabadiliko ambayo yanakwenda kuhudumia wananchi kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hapa mjini kama wasemaji wa Changarawe walivyosema, Ruangwa haikuwa hivi. Ni kweli. Hapa mpaka mwaka 2002 hiyo barabara kutoka mahakama ya zamani kuja hapo Royo ilikuwa na makorongo matatu yanayoshuka chini na nyasi kutoka kulia na kushoto zilikuwa zinahamia barabarani. Leo hii tunateleza kwa lami. Taka tuongeze lami hapa mjini kutoka Shams Guest House mpaka Ruangwa shule ya msingi, pesa tayari Mama Samia kazileta. Tunaongeza barabara ya lami kutoka CCM kwa Samiri kupitia nyuma kwa Mheshimiwa Njinjo na kwenda kwa Mheshimiwa Ngolosho kule kwa lami. Lakini tunaunganisha barabara kutoka hapo kupitia gereji ya Abu kwenda mahakama ya zamani kwa kiwango cha lami. CCM oye! Tunaongeza barabara ya lami ukitoka Miembe Miwili kabla hujaikuta barabara ya lami iliyopo inayokwenda Majaliwa Stadium, kuna bakati inatoka hapo inapita pita kwa Mzee Nangalapa mpaka gala jipya la Ruangwa la Dodoma kwa kiwango cha lami. Ruangwa oye! Lakini pia kuna barabara inatoka hapa mtaa wa Bwana Makota inapita mbele ya shule yetu hapa kwenda kuunganisha barabara hiyo mpya itakuwa ya lami nako kwa kiwango cha lami. Ruangwa kwa maendeleo. Tunakwenda kuunganisha pale kwa Biti Sungura, ukifika hapa palipo kibao cha barabara ile ya Ligola, kuna barabara nyingine upande wa pili ya vumbi iliimarishwa kwa changarawe, inakwenda mbele na kata kona kwenda kutokea lango la hospitali. Tunaipiga lami na yenyewe pia, mji wa Ruangwa upendeze pamoja na taa. Ruangwa oye! Pale Mbekenyera tunaimarisha barabara kutoka polisi kwenda kituo cha afya na inapita kwenda kijiji cha Mkwana, pale tunaimarisha lakini kwa kiwango cha changarawe. Ruangwa oye! Kuna barabara ya zamani sana alikuwa anapita Padri Nkuveta, inatoka kanisani Mbekenyera au kituo cha afya au sekondari, inakwenda kutokea barabarani. Kama unatoka Ruangwa kabla hujafika shule ya msingi Mbekenyera, hiyo barabara itakuwa inatokea hapo katikati kwenda kituo cha afya. Mtu yoyote akitoka kituo cha afya, awe mgonjwa au wanafunzi wanakuja Ruangwa mjini, hawana sababu ya kwenda kituo cha polisi shule ya msingi, watakuwa wanapita barabara hiyo ya zamani sana, tunaifufua ili yenyewe iweze kufanya kazi. Ruangwa oye! Tunatoboa barabara kutoka Mbuyuni kwenda Majaliwa Stadium. Wanaotoka Makanjiro kwenda uwanjani sio lazima wazunguke huku, wanapita hapo hapo Mbuyuni, wananyoosha tu kwenda. Tunaanza kwa changarawe, baadaye lami. Ruangwa oye! Tunaifufua barabara mzuri kutoka Kitandi Godauni kwenda moja kwa moja hospitali ya wilaya, itapita huko ndani ndani huko. Tunaanza kiwango cha changarawe, baadaye lami. Ruangwa oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, haya ndio yale ambayo tunasema Ruangwa kwa maendeleo, timiza wajibu wako. Sisi mliotupa dhamana ya kusimamia maendeleo, kuhamasisha maendeleo, tutaendelea kutimiza wajibu wetu ili Ruangwa ifikie kwenye maendeleo. Lakini wajibu huu hakika lazima niseme, tunamtegemea sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Shonde bayasha mama shawawa. Shonde bayasha mama shawawa. Kuninginji konano langana meyogo hapa no. Tunaleshe beneba, tunaleshe twende nabo. Wajanayo mbia ina tutende maengo hapa no. Ruangwa oye! Weneba twaja mlaga kungongo shituka ishe. Natole bana ngakombola benevo. Ruangwa oye! Kweli nei? Kweli nei? Kweli nei? Bendera jo, bendera jo, bendera jo, bendera jo, bendera jo, bendera jo, bendera jo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zetu mliotoka Dar es Salaam mmesikia hapa, na nyinyi katika kuchangia mmesema hamtamwacha kamwe Dr. Samia Suluhu Hassan. Nemuntimagu gwatenatenda julu julu. Ehe, gwatata manchi minyai liene lilobelio Lyangu nelyo mbilikene. Ba ine shukuru pe. Nguna shukuru pe. Ba inumbene adi jangu shitende maengo pamo. Numbene nguna pinga lile ngolyo. Numbene kuna lipinga liengolyo ngatenda kweli maengo. Muina shiro. Paula na pajumwire. Neye. Kweli nei. Nashukuru sana serikali kwa kutuunga mkono wana Ruangwa kwa usimamizi wake, serikali inayosimamiwa na comrade kada wetu wa chama Mheshimiwa Hassan Ngoma, ambaye tunamuona anasimamia vizuri. Ikifika fedha anaisimamia. Mimi nikipata fedha kwa Mama Samia nikizileta halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anazisimamia sana, yeye pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kazi mzuri unayofanya. Naomba nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Kizota Chikongwe pamoja na madiwani wetu. Kupitia baraza la madiwani, fedha ikifika inaingia kwenye baraza, wanajulishwa, inasambaa kwenye kata zao. Madiwani wanasimamia vizuri sana fedha hizi zinapokwenda kwenye kata zao. Nawashukuru sana madiwani na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Chikongwe. Asante sana madiwani, nitaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati ili na nyie tukamilishe yale mafiga matatu ya rais, mbunge na madiwani. CCM oye! Madiwani wetu oye! Namshukuru sana mkurugenzi Comrade Chonya na wakuu wa idara wote na watumishi wa halmashauri kwa uwajibikaji wenu mzuri. Na mimi nishafika ofisini kwenu, sijagundua gundua yale ambayo nayaona kwingine. Endeleeni vizuri, mnafanya hivyo kwa sababu ya uadilifu wenu, uchapakazi wenu, uaminifu wenu. Wilaya hii changa ndogo na changamoto nyingi, kwa mnachokifanya kwenye halmashauri, hakika maendeleo ambayo tunayaota tutayafikia. Wapigeni makofi wakuu wa idara na wa halmashauri yetu, tunashukuru sana. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu kwenye kata. Tunao watendaji wa kata wa ngazi mbalimbali. Yuko mtendaji kata kwa kiongozi, lakini watu watendaji wengine wa kata wa elimu, afya, maendeleo ya jamii, huku tukiwa na watendaji wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni makatibu kata. Nyie wote kwa kazi yenu mzuri nawashukuru sana. Tuwapigie makofi watendaji wetu kwa ngazi ya kata, serikali na chama. Hakika kwa mshikamano huu tutafika mbali sana. Niwashukuru pia wenye viti wa vijiji, waheshimiwa wenye viti wa vijiji. Na leo tumewaita wote 92. Tumewaita kwa lengo muone kazi zenu mzuri mnazofanya na kusimamia kwenye vijiji vyenu, alafu kuwatia ari ya kwenda kusimamia tena zaidi miradi yetu hii. Mimi kama mbunge najua kazi yenu kubwa mnayoifanya. Niliona leo ni fursa kwenu kuja kushirikiana na sisi kuona kazi hizi ili tuwatie moyo ya kwenda kusimamia. Ahadi yangu, ahadi yetu wana Ruangwa ni kusimamia uchaguzi wenu. Nendeni mkajipange vizuri, nendeni mkaone mkafanya maamuzi, chukueni fomu mwisho wa mwaka huu ili tuwapigie kura ndio, muendelee kuwa wenye viti wa vijiji vyetu. Wenye viti oye! Tunawashukuru sana pamoja na watendaji wa vijiji, mnafanya kazi mzuri, na sisi tutapita huko, tutakuwa tunawatembelea kuona majukumu yenu, na muende sasa mkatoe salamu kwa wajumbe wa serikali zenu zote kule kwamba mbunge na madiwani tunawashukuru sana, lakini wananchi wanafurahia huduma mnayoitoa kwenye vijiji vyetu. Siwezi kusahau viongozi wa CCM ndio wenye ilani, kwa sababu naona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii Mheshimiwa Ndolo Ibrahim, mwenyekiti wa kamati za hamasa, yeye kila mahali yupo, kwenye Garauka yupo, kwenye vijana yupo, kwenye Namungo yupo, kwenye hamasa kuleta maendeleo yupo. Hakika Mheshimiwa Ibrahim Ndolo tunakushukuru sana. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa wilaya, tunaona mnavyofuatilia miradi, mnakemea sana pale kwenye uzembe uzembe.
Hiyo ndio njia sahihi ya kwenda kutufikisha kwenye maendeleo. Lakini washukuru sana wananchi wote wa wilaya ya Ruangwa, wana CCM, wapenzi wa CCM, wakereketwa wa CCM, lakini pia na vyama rafiki. Wote tumeungana pamoja kwa kauli mbiu yetu inayosema Ruangwa kwa maendeleo. Na wana CCM, siku ya mwisho ya mkutano wetu wa halmashauri kuu tuliwaalika pia na viongozi wa jumuiya. Na viongozi wa jumuiya mlisema na nyie mnahitaji usafiri. Baada ya kuwa tuliwawezesha makatibu kata kata zote na jumuiya zote ofisini kuwapa pikipiki, nyie mkasema tutafutie usafiri wa aina yoyote ili tukachape kazi. Baada ya muda mfupi hapa baskeli kwa jumuiya zote za kata zote wilayani, mtaondoka na baskeli zenu ziko pale. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Mwisho kabisa niwashukuru wanahabari kwa vyombo vya habari vya Ruangwa, mkoa wa Lindi, na leo mkutano huu ulikuwa hadharani na mitandao ya kijamii 10 yote iko hapa chini ya umoja wao wa Jumukita, lakini pia na television zetu 3 zilikuwa zinarusha mkutano huu. Kwa hiyo kila mmoja ameonekana na mtaendelea kuonekana. Na washukuru sana vyombo vya habari, nyie mmetufikisha mahali pazuri sana. Mmeendelea kuitangaza miradi ya Ruangwa, mmeendelea kuhamasisha wana Ruangwa kuwaambia matukio mbalimbali. Hata mkutano huu mliutangaza sana. Tunawashukuru na muendelee na kazi yenu, tunawategemea, tunawathamini, tunaheshimu mchango wenu. Haya ndio ambayo nilikusudia niyaseme hapa. Baada ya kusema hayo, naomba tena niwakaribishe viongozi wetu wa jumba halmashauri kuu wenzangu ambao mko hapa, dada yetu Bi Mwanaenzi Suluhu Hassan kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Leonard kutoka Iringa. Sisi tuko kwenye vikao vyetu vya kamati ya halmashauri kuu kule Dodoma, tutaendelea. Na leo mmekuja hapa, nimefurahi kuwaona mmeungana Mheshimiwa Msungu ambaye ni kiongozi wetu. Nataka nishukuru pia uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi chini ya Alhaji Jaruf Maruf, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, na Comrade Bana Masienau, katibu wa kusukuma mambo ambaye hataki kuona kitu kinazagaa zagaa bila kuona. Tunakushukuru sana mlezi wetu Mama Faiz Mtambo, lakini pia mjumbe wa kamati ya siasa Bwana Mpaluka, wewe ni kijana wetu, umetufanyia jambo kubwa sana hapa Ruangwa, kutuwekea hoteli ambayo inaleta wageni wote na wengi, na tunaona watu wanakuja na kulala na kupumzika Ruangwa, na kauli ya Ruangwa kwa maendeleo inaendelea. Na washukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuja kwenu. Naamini mambo ni mazuri na tutaendelea vizuri na tuendelee kushikamana. Asante sana. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo. Wajumbe wa mkutano mkuu oye! Haya, tumpelekee salamu Dr. Samia Suluhu. Kila mmoja asiyekuwa na bendera anyoshe mkono, mwenye bendera anyoshe bendera. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na viongozi wa chama Comrade Kinana oye! Dr. Mwinyi oye! Asante sana, asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.